Hongereni kwanza.
Na nini?
Team RAYVANNY.
Eh, asante.
Nakaa kule juu, Ray kasema nasikia baridi bwana, yuko juu sana.
Asante. Hata hivyo kuna mmoja wametunyonga. Mwanamuziki bora wa kiume. Alideserve RAYVANNY lakini not bad, sio mbaya. Unajua tunachukua sana tuzo za nje. Kwa hiyo sometimes unawaachia vijana na wenyewe tuzo za ndani hizi wajimwage mwage. Sasa tukikomba zote za ndani sitakuwa shida.
So inawezekana Ray kama wamemnyima hivi tuzo ya msanii bora wa mwaka.
Hawajamnyima. Mimi I understand kwa sababu ukimwacha RAYVANNY achukue za nje, aje achukue tena za ndani, wasanii wengine watakosa nafasi ya kuonekana. Unajua tuzo pia ni moja ya kitu ambacho kinamsaidia msanii kupata mileage. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni sawa RAYVANNY kubaki na tuzo za nje, za ndani tunaokota moja moja, zingine tunawaachia watu wengine. Kwa hiyo ni kitu cha msingi na ni kitu kikubwa sana.
So Ray na HARMONIZE ukija kituzo kwamba ni msanii bora mwaka, na maana HARMONIZE tukihesabia tuzo kwamba HARMONIZE inasemekana kwamba kampita RAYVANNY, ndio maana na tuzo bora ya mwaka, msanii bora wa mwaka, na sio Diamond, sio RAYVANNY, ni yeye.
Nani HARMONIZE?
Yeah.
Tuzo ya mwaka kaichukua wapi?
Msanii bora Tanzania.
Wapi? Tanzania. Sasa RAYVANNY ana tuzo msanii bora Afrika Mashariki. Kwa hiyo tafakari hapo nani mkubwa? Kuna mmoja ana tuzo msanii bora Tanzania, alafu kuna mmoja ana tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki. Tena wamempa Afrima. Kwa hiyo chakachua wewe mwenyewe hapo uone nani ni mkubwa.
Lakini Afrima ni kama tuzo ambazo zimezoeleka sasa hivi.
Hapana, sijazoeleka. Value ya tuzo za Afrima na value ya tuzo hizi za TMT mnaziita sijui nini sijui nini, hauwezi kwa compare. Ile ni value kubwa sana. Kwanza zinafanyika Marekani. Wewe tuzo zinafanyika Marekani. You cannot compare na tuzo hizi za ndani.
Lakini tuzo za watu wa Afrika zile.
Kwa nini mtu anafurahia show za nje? Kwa sababu zinalipa vizuri. So the same thing, mtu atafurahi kupata tuzo kutoka nje ya nchi.
Lakini Afrima pia HARMONIZE hujua nayo.
Mwaka gani?
Anao msanii chipukizi wa Afrima na sawa mwaka 2000, ngoja tulia MR PIMBI. Mwaka 2017 HARMONIZE 2016 HARMONIZE alichukua tuzo mbili za Afrima.
Msanii bora chipukizi.
Chipukizi.
Sasa sisi hatuna msanii bora chipukizi kwa sababu sisi sio chipukizi. Sisi tuna msanii bora Afrika Mashariki.
Ile BET ya RAYVANNY nikumbuka ni kama msanii gani?
Kwani BET huwa wanatoa msanii gani?
BET alitoka kama msanii chipukizi kwa mwaka ule.
Very good. Tena ni status kubwa sana ukichukua tuzo ya msanii chipukizi. Tena I mean, BET Awards ni tuzo kubwa sana. Yaani achilia mbali chipukizi, hata ukiambiwa kwamba anayejikongoja, imradi neno pale ni BET Awards, ni tuzo kubwa. So you have to respect BET Awards. Okay. Yaani unatakiwa ku respect kweli kweli. Ni tuzo kubwa.
Lakini RAYVANNY hajaingia katika nominees ya tuzo nyingine kubwa zaidi ya zile.
Ba brother.
MTV kaingia?
MTV hajaingia lakini ameenda kutumbuiza.
Okay. Sawa, Grammy ameingia?
Grammy hajaingia.
Zaidi ya BET tuna tuzo kubwa ambazo
tuingie kote ndugu yangu, si Afrima huko tumeingia. Tuzo za Grammy ni kubwa sana lakini RAYVANNY amewahi kuingia kwenye chart za Billboard. Umeelewa? Ni vitu vikubwa sana hivyo. Chart za Billboard kuingia pale sio jambo la kitoto. Lazima uwe mzito ili uweze kuingia kwenye chart za Billboard pale. Kwa hiyo nadhani wasanii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki wanatakiwa kumheshimu sana RAYVANNY, Vanny Boy, kwa sababu ndio mwanamuziki ambaye anailetea heshima nchi ya Tanzania unapokuja swala la kimataifa.
Bana, kumbe video ya Utaniua Diamond ni kama vile RAYVANNY na Faima, mtu na mpenzi wake.
Video ya
Utaniua.
Nachoweza kukisema kuna kitu Diamond alikifanya alafu nahisi hakuishi kukifanya. Kwa mfano ile trending yake na Zuchu, naona kabisa ni kitu ambacho yeye hakutarajia kukifanya. Ukiangalia kuanzia hii video ya Utaniua, themes yake.
Kwa hiyo ile video the same kama zinafanana hivi na Ray ya Forever.
Video ya Forever.
Yeah. Yaani kwamba uko na baby na nini vile vile.
Huwezi kufananisha na of course Diamond hawezi kumkopi RAYVANNY. Labda unajua sasa hivi huwezi kuja na kitu kipya duniani. Huwezi kuja na kitu kipya, vitu vyote vitafanana. Utaanza kuiangalia Ameloa, utaanza kuiangalia Utaanza kuangalia video tofauti tofauti, utakompare. Hakuna kitu kipya isipokuwa watu wanachokifanya, anachukua kitu alichokifanya mwenzie, anakiboresha, anamodify and then anapeleka. Ni zile zile. Duniani hakuna mtu ambaye ata create kitu chake peke yake. Ndio maana unaona sasa hivi wazungu wamekuja na idea zile za kufikirika, wanazifanya kuwa kama kweli. Ukiangalia filamu kama ile ya Avatar na filamu zingine mbalimbali, watu wameanza kufanya vitu vya kufikirika, na hivyo bado huwezi kusema ni cha kwako peke yako, kwa sababu mpaka unasema ni cha kufikirika, umekisikia sehemu, umekiona sehemu, ama umesoma sehemu. So huwezi kuja na idea peke yako, watu wana modify. Huwezi ukaniambia mtu amekuja na video akakwambia hii idea ya kwangu hii, huwezi kuiona sehemu yoyote, hayupo. Ni kukopi na kumodify.
Kuna history ya Harmonize kujiita kwamba ni msanii namba moja, kwamba tumpe maua yake no matter what. Wasanii pia baadhi wanamhofia. Wewe unaionaje kwamba Harmonize ni msanii namba moja, kwamba hakuna msanii ambaye anamfikia hapa Tanzania?
Story ya Hamo msanii namba moja, hakuna anayemfikia hapa Tanzania. Kwa kipi?
Single Again imeenda worldwide.
Sasa ukisema worldwide, Mapopo imeenda worldwide kuliko Single Again.
Kwa Harmonize,
Yaani ukizungumzia worldwide, Mapopo imeenda worldwide kuliko Single Again. So kwa hiki mtu kama DJ Khaled anakaa anasikiliza Mapopo, imevunja rekodi nyimbo ambayo imesikilizwa sana nje ya nchi kuliko nyimbo yoyote ile.
Lakini Harmonize pia amefanya hivyo hivyo Single.
Harmonize ametrendi sana Nigeria bwana.
Oh, kumbe tofauti na Tetema worldwide. So, maana so worldwide ya kwake ni Africa wide.
Tetema ni worldwide. Sasa ukizungumzia Tetema unazungumzia habari nyingine kabisa. Hata usicompare na hivi vitu vingine. Havifanani na haviwezi kufanana.
So Harmonize deserve kujiita msanii namba moja Africa.
Adeserve. Kwangu mimi Harmonize kama namba 3 hivi.
Namba?
3.
Wa kwanza nani?
Vanny Boy RAYVANNY, mtoto wa Kinyakyusa huyu.
Wa pili?
Wa pili Diamond Platnumz. Wa tatu ndo Harmonize.
Lakini hao wawili sasa hivi wamepatana, nasikia wako fresh tu ni wana.
Of course. Ah, Nicole my baby. Nicole, njoo muone mke wangu, njoo muone mke wangu. Umeona? Umeona baby mama wangu sasa hivi? Umemwona?
Nicole shemeji yetu.
Mambo vipi? Shemeji yako huyo. Naombeni mumpe kipaumbele star wa Huba.
Unamiliki mtoto mkali kama Nicole.
Umeona toto ninalomiliki? Hatari.
Nicole expensive unajua. Gari tu unatumia ya moto.
Mimi na mudu tu huyu. Shida iko wapi? Na mudu.
Sio shida zako shapuka hivyo hivyo.
Hamna shida.
Mnyamwezi una hamu umo kuipaki.
Wewe umeona hapa mambo gari zinabadilishana tu. Mambo ya huba.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi wale wamepatana. Nani kataka ili bifu liishe? Kwa sababu pale Harmonize ndo kwanza kwa amechukua RAYVANNY.
Hamo aliomba msamaha.
Bwana acha masiara bwana Pimbi bwana.
Brother, mimi nipo na RAYVANNY, ni mtu wangu wa karibu. Hamo ndio aliyeanza kumwomba msamaha RAYVANNY. Kamwomba brother, bana samahani, sikuwa na lengo baya, sikuwa na kitu chochote kwa nia mbaya, lakini ilikuwa ni kwa nia nzuri, lakini wewe umeichukulia tofauti na jamii imechukulia tofauti, so ameomba radhi. Na mimi nashukuru Mungu, RAYVANNY ni mtu wa watu. Girls hatari sana. Kwa hiyo na mimi
Magari tu yanatoka.
ni magari tu yanatoka Uber hiyo hatari sana. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, RAYVANNY naye amekuwa na moyo wa ukunjufu. Amemwachia kijana anaondoka.
Okay. Sawa. Kwa hiyo zile kesi zote za ya yeye Harmonize kutaka kukesha polisi sijui RAYVANNY akamatwe, wameombana msamaha.
So ameombana msamaha. Harmonize ameomba msamaha kwa Vanny Boy mtoto wa Kinyakyusa. Hamo ameomba msamaha, ieleweke. Msiseme ameombana msamaha.
Harmonize.
Ya kolabo ipo na zipo kolabo mbili confirm, na mimi nakwambia. Ni kolabo ya kwanza ni RAYVANNY amemshirikisha Harmonize, ndio itakuwa ya kwanza kutoka, na kolabo itakayofuatia ni ya Harmonize akimshirikisha RAYVANNY. So niwaambie mashabiki, kaeni mkao wa kula, audio tayari zote mbili. Walikuwa wanasubiri Ramadhani waweze kufanya cover, I mean audio cover. Wameshamaliza sasa. Right now ninavyoongea na wewe wako kwenye process za kufanya video zote mbili.
Nani kaomba collab?
Aliomba collab. Aliomba samani ndo kaomba collab.
Bwana brother mbili tuwe bwana wote.
Hey, bana kama tumemaliza hakuna tatizo, basi we have to make something great. Unajua moja ya vitu ambavyo havijawahi kutokea WCB na vimefanyika kwa mara chache sana ni collab ya Harmonize na RAYVANNY.
Wana collab mbili tu hao.
Wanazo mbili. Eh? Nimemaliza. So wana collab mbili tu. Kwa hiyo kama wana collab mbili, tafsiri ni kwamba ni wasanii wachache ambao wana collab. Kwa hiyo tegemeeni collab inayokuja.